Tukianza kwenye eneo la kuoza meno, hili ni janga ambalo linasumbua watu wengi sana katika nchi hii. Asilimia 76.5 ya Watanzania watu wazima kuanzia miaka 30 wana tatizo la kuoza meno. Asilimia 31.1 ya watoto wadogo wana tatizo la kuoza meno. Hiyo nazungumzia kwenye upande wa kuoza meno. Ukija kwenye magonjwa ya fizi nako huko ni zaidi ya asilimia 60 mpaka 40. Sasa unajaribu kuangalia, na watu wengi kwa bahati mbaya wanatembea na matatizo haya ya kuoza meno bila kutibiwa. Watu wana magonjwa ya fizi wanatembea nayo bila kutibiwa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Na ukiangalia magonjwa ya kinywa na meno ambayo yanaangukia kwenye yale magonjwa yasiyoambukiza, tatizo la kuoza meno ni namba 2 katika matatizo yanayosumbua Tanzania. Ukiacha shinikizo la juu la damu ambayo tunasema hypertension, tatizo linalofuatia kusumbua watu wengi Tanzania ni tatizo la kuoza meno. Lakini ndo kama nilivyosema, serikali sasa imeamua kufanya maboresho ili kusaidia tuweze wananchi waweze kupata matibabu sahihi. Na sisi tunatoa wito kwamba mwananchi usisubiri mpaka jino liume. Nenda kwenye kituo cha kutolea huduma ukafanyiwa uchunguzi angalau mara 2 kwa mwaka. Wale wote wenye meno yaliyooza yatawaiwa, yataondolewa ile sehemu iliyooza, yatazibwa, utayatumia. Ukisubiri jino lianze kuuma, gharama zake za matibabu ni kubwa. Ndio maana unafika mahali sasa watu wengine wanaishia nini? Kung'oa. Na sisi wataalamu kwa sasa tumesema hatutaki kutengeneza vibogoyo kwenye hii nchi. Yaani Tanzania bila vibogoyo inawezekana. Wataalamu wapo, vifaa vipo, dawa zipo. Kwa hiyo watu wajitokeze, watatibiwa, watabaki na meno yao, wataenjoy chakula, kwa sababu sidhani kama kuna mwandishi wa habari hapa anaweza kula chakula bila kutumia mdomo. Si ndio jamani? Kwa tukiwa na mdomo ambao una afya njema, utakula chakula vizuri. Mtu akiwa na jino linauma hapa, hawezi, atakuwa anaogopa hata kula chakula. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi waweze kujitokeza kupata matibabu haya na wasikimbilie kung'oa meno. Tukija kwenye magonjwa ya fizi. Magonjwa ya fizi naomba nirudie tena. Naomba nirudie tena. Magonjwa ya fizi kiukweli, kwanza ni aibu. Unaongea na mtu anatoa harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo hata kwenye jamii watu wanakukwepa. Lakini kama hiyo haitoshi, magonjwa ya fizi yanakula mfupa unaoshikilia meno, meno yanalegea, yanadondoka, unapoteza meno. Lakini ukija kwa kina mama wajawazito, magonjwa ya fizi yanasababisha mimba kuharibika, kuzaa mtoto mwenye uzito mdogo, mtoto kufia tumboni. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanamletea shida mama na wamama wengine ambao wanapata kifafa cha mimba bila kujua kwa sababu ya nini? Wana magonjwa ya fizi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawaumiza Watanzania bila wao kujijua. Si makosa yao, lakini tushirikiane kwa pamoja kwamba tufikishe elimu hii ili watu wetu waweze kujitokeza na kupata huduma. Kwa hiyo kina mama wajawazito tunatoa wito, wanapokuwa wajawazito waende wachunguzwe afya zao za kinywa na meno ili mimba yao itunzwe vizuri na wao waje wajifungue salama salimini.